Mkarusha. Maaskari, maaskari, nawaambia vya ukweli, mliniagiza mukasema watu hawa wasije hapa kanisani, nibaki mimi na mke wangu.
Naam.
Nimewatangazia, nimesema hivi, wamesema msipatikane hapa.
Besa naye yupo.
Naomba muwe mashahidi nyie mliokuja hapa. Maaskari wamesema eti msio mnakuja hapa kusali. Narudia tena, nyie mliokuja hapa, maaskari wamesema msio mnakuja hapa kusali. Wangapi mnasema hamuondoki? Wangapi mnasema hapo hamuondoki? Sasa ni
Tumewahi paruliwa na nyembe kwa ajili ya waume za watu, twende wapi sasa? Hatuna. Tumewahi paruliwa na nyembe kwa ajili ya waume za watu, tuende wapi? Ndani ya sura ilikuwa inatisha zaidi ya hivi sasa. Tutaenda wapi? Hapa tumefika, tumepona, tumeacha ukahaba. Hakuna pa kwenda, ni hapa. Amen.
Haya, mwingine kwa nini hauondoki?
Mimi siondoki kwa sababu hapa pamenibadili tabia. Nilikuwa mchafu, najijua sana, tena kwa muda mrefu nilishindwa, lakini kwa ibada hizi nikaacha kujichua na mwili umetulia.
Wewe kwa nini hauondoki?
Mimi siondoki hapa kwa sababu nilikuwa na tamaa, yani tamaa ile ambayo ilikithiri. Na tukijua kwa sababu ni ibada hizi zimenituliza, nilikuwa ni mtu ambaye nikimpigia mahesabu kijana yote hawezi kunivuka. Kwa najua wake za watu wangenichoma na visu kwa sababu ya kuwaibia waume zao. Kwa nikitoka hapa nje na ibada, nikikosea ibada kidogo tu, nitamani nainuka kiwango ambacho nakuwa natamani kumrukia hata panya. Kwa hiyo bora nifie kanisani kuliko nikauawa na wake za watu. Kwa kweli mimi
Wewe kwa nini hauondoki?
Mimi siondoki kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa na tabia sugu mbaya ambayo nilikuwa na hasira, nilikuwa mgomvi toka nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa napiga mpaka wazazi wangu. Nilikuwa ni mtu ambaye siogopi kitu. Yaani kulingana na kisasi nilichokuwa nacho moyoni, nilikuwa nawaza mpaka nije niwe jambazi mkubwa Tanzania. Sasa kwa vile ambavyo nimetulizwa na ibada, nimeacha kuwa mgomvi, situkani tena matusi, nasema kwamba siondoki. Lakini kingine, nilikuwa tapeli wa mapenzi. Yaani nilikuwa na uwezo wa kuchukua waume za watu, ninawadanganya kulala nao na kula pesa zao. Baada ya kula pesa zao, ninakataa yani kule kulala nao.
Kwa kweli.
Sasa najiuliza kwamba ningekuja kuchomwa visu na wale watu wangejikusanya, wangeniua.
Wangekuua, wangekuua, wangekuua.
Siwezi kuondoka.
Haya, Puro, wewe mwingine, kwa nini huondoki hapa? Kwa nini huondoki?
Mimi siondoki kwa sababu nilikuwa mwizi, nimeshindikana, nilikuwa jambazi, nilikuwa nakaba sana watu. Nafikiri hata vituo vya polisi kule ukienda kuangalia majina yetu yako mengi tu. Tumekaba sana watu wengi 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 wengi. Wengine wanajua, wengi wanajua sana. Hata juzi tulipoenda kule kunadilia tukasema tutaka tuende kituo cha polisi, watuweke tu ndani. Sisi hatuwezi bila kusali sisi bora watuue, haturudi nyuma, haturudi nyuma.
Kwa hiyo maana ukiondoka hapo unarudi kwa mwizi, wataenda kukuua watu, afadhali wakuue maskari, si ndio? Makaveli, wewe una wiki moja tu, una wiki moja. Wewe unaondoka hapo. Maaskari wamesema muondoke, mrudi makwenu.
Hatuwezi kuondoka kwa sababu tukirudi kule tutaendelea tena kazi za kukaba, tunawakaba sana na hata hivi polisi kule unajua sana.
Hamwezi kuondoka.
Tumeshinda sana kule polisi na wamesema sasa tukirudi wanatupiga sindano. Kwa hiyo sasa hivi hata makovu yote.
Wamesema sasa hivi wanapiga sindano yani ya kufa.
Sindano za sumu kwamba tuue. Kwa hiyo
Sindano za sumu ili mkirudi tena sasa hivi wanapiga sindano za nini?
Za sumu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukarudi tena, bora tukae hapo kwa mtumishi Mbarikiwa, tuendelee kusali. Na sasa hivi tumeshabadilika kabisa. Kwa hiyo nataka tena turudishe kule kule kuendelea kukaba watu.
Wanataka warudishe kule kule kwenda kukaba watu.
Hatutoweza.
Kwa hiyo ila maaskari wamesema muondoke hapa, Mbarikiwa ni shetani, ni mbaya, hafai kuishi.
Ondoka.
Hamwezi kuondoka. Hamwezi kuondoka.
Hatuwezi kuondoka.
Wewe na wewe huwezi kuondoka hapa.
Mimi siwezi kuondoka
hewani. Maskari wako hewani hawa.
Muko hewani.
Wamekata umeme makusudi.
Tuko hewani, twende wapi? Twende wapi?